Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadi wa ala alihi wasahbihi wasallim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimekuja na mada yangu hasa, mada kuu ambayo nimekuja nayo leo ni kuhusiana na dada zetu mliokusanya uzuri, mliokusanya kila ya aina ya uzuri, kila ya aina ya sifa Mwenyezi Mungu aliyokujalieni, lakini shida inakuja pamoja na vyote hivyo Allah alivyokuruzukuni, ndoa imekuwa ni mtihani. Ndoa imekuwa ni mtihani, na ndoa ndiyo stara ya mwanamke. Mwanamke hata awe mzuri kiasi gani, hawe na kitu kiasi gani, lakini kama amekosa stara ya ndoa, bado utimilifu wake unakuwa unayumba. Kwa hivyo naomba ufungue masikio yako ya moyo kabla ya masikio yako ya kichwa, unisikilize kwa umakini, unisikilize kwa uweledi uliokuwa mzuri kabisa. Nije nikukufafanulia leo nini shida, tatizo ni nini, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu nijalie nizungumze maneno haya kwa ufanisi mzuri na dada zetu waweze kuyasikiliza na waweze kuyafanyia kazi, ili Mwenyezi Mungu ajalie kheri, waweze kufikia katika malengo ambayo wao wanayatamani siku za usoni za kila siku. Jambo la kwanza, kuna kina dada wamegubikwa na mikosi, wamegubikwa na manuksi, wamegubikwa na mahasadi, wamegubikwa na vijicho, lakini wao wenyewe maskini ya Mungu hawajui vinavyowatatiza ni vitu gani. Wamekwenda magharibi, wamekwenda mashariki, kusini, kaskazini, wamehangaika, wamekogeshwa, wamechanjwa machale, wamekwenda njia panda, wamefanyiwa kila aina ya mambo, lakini wallahi mambo hayakai sawa. Inafikia hatua mpaka wanasema maustazi wote au waganga wote matapeli, wanatapeli kwa sababu wanatufanyia kila aina ya jambo, lakini mambo hayafanikiwi. Hapana jamani, kila jambo lina njia zake. Inawezekana kuna njia itakuwa imekosewa. Kila jambo lina sababu yake na kila jambo lina njia yake. Kwa hivyo mimi leo nataka nitoe elimu. Elimu ambayo nataka nitoe ni elimu fupi. Kama mwanadada utaacha uvivu, utaacha uzembe na utaifuatilia elimu hii kwa umakini, basi insha Allah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Kwa sababu leo hii watu wengi wasema bana, wanawake wanashindwa kuongeza kuolewa, ni wazuri lakini akhlaki. Lakini sio wote. Kwenye wazuri wabaya wapo na kwenye wabaya wazuri wapo. Kwa hivyo hatuwezi tukaashumu moja kwa moja kwamba ni akhlaki tu ndio zinasababisha kwamba wasifanyaje, wasiolewe, wasipate waume. Hapana, sio kweli. Kuna vitu ambavyo vinapelekea hivyo, ni kama nilivyovizungumza, nuksi, mikosi, hasadi, vitu ambavyo vimewagubika watu. Wengine toka wanazaliwa katika matumbo ya mama yao wameshapigwa mahaini, wameshapigwa vijicho. Sawa. Kwa hivyo unakuta muendelezo unakuwa ni mgumu na muendelezo unakuwa ni mbaya. Kwa hivyo naomba unisikilize kwa makini, unitegee sikio lako la moyo, unisikilize kwa makini nitakachokuwa nakifundisha. Kwanza, cha kwanza kabisa, mwanadada ambaye unanisikiliza, sawa, cha kwanza kabisa unachotakiwa ufanye kupambana na hivyo vitu, kuondosha hivyo vitu ambavyo nilivyovizungumza mimi, sawa, kwa sababu hizi aini, vijicho hivi, hii mikosi, hizi nuksi, mtu asifikiri tu kwamba labda pengine ameshakuwa katika umri wake mkubwa, sijui binti fulani, sijui mama fulani, sijui kamwaini. Hapana, kuna vitu vingine watu wameathirika toka kipindi wanazaliwa katika matumbo ya mama yao. Kuna watu wengine wameathirika toka mimba bado ziko tumboni, mimba zimeangaliwa kwa vijicho vibaya. Kwa hivyo mambo yale yamekwenda yamewaganda mpaka wanakuwa na uzuri wote waliokuwa nao na kila kitu walichokuwa nacho, lakini bado mambo yanakuwa mazito na mambo yanakuwa magumu. Watu wamefikia wamekata tamaa kabisa. Mtu amekata tamaa, anasema mimi basi tena, pamoja na uzuri wangu, lakini mimi basi nimekata tamaa. Lakini sio hivyo, usikate tamaa na rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katupa njia nyingi sana za sisi kuweza kujitibia, kwa sisi kuweza kuondoa matatizo, sisi kuweza kuondoa mikosi yetu, kuondoa mabalaa yetu, lakini sisi tumekuwa ni wavivu. Sawa? Kuzunguka kusema kwamba nimekwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda, bado haijawa solution. Kwani yeye nani huyo alikufanyia hivyo? Yeye sio Mungu. Mungu ndo kila kitu. Sawa, isipokuwa Mungu anaombwaje? Mungu ana njia zake za kuombwa. Mungu anabembelezwa. Anabembelezwa vipi? Naomba unisikilize vizuri hapa. Sawa? Kuna mti ambao nikikutajia kwa hali ya kawaida unaweza ukasema mti huu maana kuna miti mingine iko katika majumba yetu tunapanda uwanda tunaitumia katika vyakula, lakini unaweza ukastaajabu mchaichai. Sawa, huu mchaichai huu, hawa dada zetu vigori hawa ambao wa kuanzia miaka 20, 25 na 30 mpaka kuendelea, hawa dada zetu hawa, Sawa, wamekuwa wanapata mitihani hiyo. Sawa. Sasa ukiuchukua mti huu wa mchaichai au majani yale ya mchaichai, mchaichai huu mchaichai unaojua wewe, sawa, ukachukua na hiliki hizi hizi hiliki unazijua wewe, ukachukua na abdalasini hii unajua wewe abdalasini, sawa, ukachukua na dawa inayoitwa kasela. Kuna kasela ya bara na kasela ya pwani, na dawa inaitwa mfunguo, dawa inaitwa albatinuksi, sawa, dawa inaitwa kweme. Naomba unisikilize vizuri, sawa. Ukachukua na kafurmaiti, ukachukua na marashi, marashi jabal na kuna marashi rozi, maji ya marashi yale yanaitwa marashi jabal na marashi rozi, sawa. Hivi vitu huwa vinachanganywa, sawa. Baada ya kuchanganywa vitu hivi, halafu yule muhusika anatakiwa vichanganye vizuri, avichemshe katika sufuria ya maji, vichemke vizuri. Baada ya kuchemsha vile vitu, anakuwa anakoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa manuizi kwamba ya Rabbi Mwenyezi Mungu nakuomba ya Allahu ya Karimu, dawa hizi Mwenyezi Mungu sio uchawi, dawa hizi ni miti umeumba wewe Mwenyezi Mungu, basi kwa shani yako Mwenyezi Mungu, kwa taufiki yako ya Allah, nijalie Mwenyezi Mungu miti hii niondoshee kijicho, hasadi na mabalaa ya kila aina. Basi Mwenyezi Mungu si mchoyo, ukimwomba kwa dhati na kwa nia sawa, ukatawakali hasa kwa Mwenyezi Mungu, basi Allah atakukubalia na hicho unachokitaka kitawezekana. Hiyo nimechambua kwa uchache, lakini yako mengi ambayo tutaendelea kupeana darasa siku hadi siku. Kwa hivyo ndugu yangu unayenisikiliza, dada yangu, popote uliko katika pembe zote za dunia, usipate shida, usihuzunike, usihuzunike katika dunia hii, kwani hakika Allah yupo, sawa. Na Allah sisi ndio kimbilio letu sisi, na yeye ndio katumbia miti hiyo, sawa. Isipokuwa tu kwamba kuna vitu vingine vinakuwa havifanyiki kitaaluma, vinafanyika tu kiujanja ujanja tu, basi mtu pengine anaweza kuwa anataka hela yako hivi na hivi na kadha wa kadha, basi watu wote ukaona kwamba hawafai, lakini hapana, haiko hivyo. Kwa hivyo mimi nimeamua mwenyewe kwa ikhilasu yangu, kwa taufiki yangu, kwa msaada wangu, dawa hizo kama utazichukua mwenyewe ukazitengeneza mwenyewe ukazitumia katika njia hiyo ambayo nilikuelekeza kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa hayo niseme tu, nitoe namba zangu za simu pale utakapokuwa hujaelewa, basi utanitafuta, nitakuelewesha. Kazi utafanya mwenyewe, lakini mimi nitakuelewesha tu, wala sitaki sentano yako kwamba labda shekhe amesema hivyo, anataka hela ya mtu, anataka vya a. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki yangu napata, wala sina shida, isipokuwa sisi wanadamu tutakuwa tusaidiane, tunaishi kwa kutegemea, tusaidiane, mwenye hili ana lile, mwenye lile ana hili, tusaidiane. Kumsaidia mwanadamu mwenzio ni katika miongoni mwa sadaka tu aljaria. Basi Mwenyezi Mungu atulipe. Namba yangu ni 0686 60 94 85, 0686 60 94 85. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.